بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Ramadhan mwaka 1441, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuendelea kuzungumzia kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na jana tulimalizia kwa kutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuita binti yake Fatima radhiyallahu anha na kumwambia maneno kwa siri. Fatima radhiyallahu anha akalia, kisha akamuita na kumwambia maneno kwa siri tena. Fadhahikat, akacheka Fatima radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha asema, fasalna an dhalika fima ba'du, tukamuulizia Fatima juu ya hilo baadaye. Faqalat Fatima radhiyallahu anha akasema, sarrani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam أنه يقبض في وجعه الذي توفي فيه فبكيت. Mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alinieleza kwa siri ya kuwa yeye atafariki katika yale maradhi aliyofariki nayo. Na mara ya pili, ثم سارني فأخبرني أني أول أهله يتبعه فضحكت, akaniambia kuwa mimi ndio wa kwanza katika watu wake atakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikafurahi na kucheka katika hilo. Na kuna baadhi ya riwayat kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, ما رأيت أحدا أشبه سمتا وهديا برسول الله صلى الله عليه وسلم من فاطمة بقيامها وقعودها. Sijamuona mtu ambaye amefanana zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika muongozo wake, mpaka katika kusimama kwake, kukaa kwake, kama Fatima radhiyallahu anha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكانت إذا دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم قام إليها وقبلها وأجلسها في مجلسه. Alikuwa akiingia kwa Mtume sallam, Mtume sallam husimama akambusu binti yake na kumketisha sehemu anayokaa yeye alayhi salatu wassalam. Wakana idha dakhala alaiha fa'alat dhalika, na alikuwa Mtume sallam akiingia kwa Fatima pia yeye hufanya hivyo hivyo.
Falamma marida sallallahu alayhi wasallam dakhalat alayhi faakabbat alayhi tuqabbiluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa mgonjwa, Fatima radhiallahu anha akaingia kwake, akainama kwa Mtume sallam na kumbusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma bakat Fatimatu وضحكت لما سارها النبي صلى الله عليه وسلم. Kisha Fatima akalia, kisha akaanza kucheka alipoambiwa jambo kwa siri na Mtume sallallahu alayhi wasallam. فقالت عائشة: ما رأيت اليوم فرحا أقرب من حزن. فسألتها عن ذلك. Aisha akasema sijaona leo furaha ambayo iko karibu zaidi na huzuni kama hii. Akamuuliza Fatima jambo aliloambiwa na Mtume sallama. قالت فاطمة: ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fatima akasema siwezi kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, سألتها عائشة، Aisha akamuuliza tena, فقالت فاطمة: أسر إلي أن جبريل كان يعارضني القرآن كل سنة مرة، وأنه عارضني العام مرتين. Ameniambia kwa siri kuwa Jibril alikuwa akija kila mwaka akiisoma Mtume sallama Qur'an mbele ya Jibril mara moja katika mwezi wa Ramadhani, lakini mwaka huu nimesoma mara mbili. Wala urahu illa hadhara ajali, na mimi sioni isipokuwa ajali yangu, siku yangu ya kuondoka duniani imefika, siku zangu za kuondoka duniani zimekaribia. Wa innaki awwalu ahli baiti luhuqan bi, na wewe ndiye wa kwanza katika watu wa nyumba yangu kunifuata. Qalat Fatima fabakaitu, Fatima sema nikalia kwa yale maneno aliyoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Mtume sallam akaniambia, ama tardina an takuni sayyidatu nisa'i ahli aljanna, je, huridhii ewe Fatima kuwa mbora katika wanawake wa peponi? Qalat Fatima fadhahiktu, kwa bishara hii ya Mtume sallam nikacheka. Akafurahia bishara aliyompa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولما رأت فاطمة رضي الله عنها الكرب الشديد على رسول الله صلى الله عليه وسلم بكت. فاطمة رضي الله عنها alipoona uzito mkubwa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali ya maradhi yake ambayo ndiyo sababu ya yeye kuondoka ulimwenguni, Fatima radhiallahu anha akalia, waqalat, kisha akasema, wa karba aba, yani ataja kuwa baba yangu amepatwa na uzito mkubwa, ni uzito ulioje uliomshukia baba yangu. Wadhahara au qala laha, Mtume sallam akamwambia, laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm, baba yako hana tena jambo zito na janga zito litakalompata baada ya leo. Na hapa tuwe na wakfa kidogo na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema laysa ala abiki karbun, kwa sababu kweli yuko katika hali nzito, bali alisema Mtume laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm, bimaana kweli niko katika hali nzito, lakini baada ya leo, na ndiyo siku yake ya mwisho atafariki Mtume sallam, sitakuwa na uzito baada ya leo.
Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, na haya ndiyo yanayompata katika mauti yake, ushawahi kukaa chini ukafikiria sisi itakuwaje hali yetu? Na hakuna yeyote katika sisi isipokuwa hili jambo atakumbana nalo. Ni lazima iko siku utaondoka duniani, lakini itakuwaje ile hali yako wewe na yangu mimi wakati tutakapoondoka hapa duniani? Ule uzito utakuwaje wa mauti? Na mauti ni mazito sana. Sakratul maut ni jambo adhimu jiddan, pamoja na kuwa wengi katika watu twaishi na kudhulumu na kufanya mabalaa, kufanya maasi bila ya kujali kuwa iko siku mtu atalala itakuwa roho yake yatolewa, iko siku mtu ataanguka na roho yake itatolewa. Je, tutakuwa katika hali gani? Hii ni hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ishtadda alwaj'u bin nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha kuumwa kukazidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وظهر أثر السم الذي أكله في خيبر في أول سنة السابعة، na ikadhihirika athari ya sumu aliyokula Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoalikwa kule Khaybar na Mayahudi mwaka wa 7. Alialikwa Khaybar akapikiwa nyama ya kuchoma, kumbe Mayahudi wameweka ndani yake sumu, na hili tukio tulieleza. Mtume sallam akaanza kuipata athara ya ile sumu. Hata kana yakulu li Aisha, mpaka Mtume sallam alikuwa akimwambia Aisha, ma azalu ajidu alama at-ta'ami alladhi akaltu bi Khaybar, sijaacha bado nahisi uchungu wa kile chakula nilichokula Khaybar. Fahadha awanu inqita' abhari min dhalika sum, imefikia wakati mshipa wangu wa kupeleka damu kwenye moyo ukatike kutokamana na sumu ile. Na hapa tupata faida, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliuawa na Mayahudi kwa athari ya ile sumu aliyokula Khaybar alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ana daraja ya kuwa yeye ni mtume wa Allah, kadhalika ana daraja kuwa yeye ni katika shuhada, kwa sababu aliuawa kutokamana na ile sumu aliyokula Khaybar. Wa awsa sallallahu alayhi wasallam an-nas wa qala, Mtume sallam akiwa katika hali hii nzito akawa awahusia watu kwa kisema, as-sala as-sala wama malakat aymanukum, na wahusia na sala, Allah Allah na ibada ya sala, na kile kinachomiliki kuume kwenu, yani watumwa wenu, waangalieni vizuri. Mtume sallam jambo la mwisho alilohusia ni kuhusu ibada ya sala. Ikiwa kweli wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiangalie hali yako na ibada ya sala, kwa sababu ndio wasia wa mwisho ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, as-sala as-sala. Je, twaitekeleza swala kama inavyostahili kutekelezwa? Je, alaka yetu na ibada ya swala iko vipi? Hili ni jambo ambalo kila Muislamu atakikana ajiulize, ikiwa kweli ampenda Mtume sallam, basi huu ndio wasia wake. Leo mtu aweza kuhusiwa na babake mzazi kabla ya kufariki kwake, maisha yake akawa yuwazungumza mbele za watu, nakumbuka baba yangu alinihusia kabla ya kufa kwake jambo kadhaa. Na huyu ni baba yako tu. Kef mtume wako kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo akuhusia kuhusu jambo, kisha lile jambo ufanye uzembe ndani yake.
As-sala as-sala wama malakat aymanukum. وبدأ الاحتضار لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Ihtidhar kule kutokwa kwa roho kukamwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. وأسندته عائشة رضي الله عنها إليها. Na Aisha radhiallahu anha akamwegemeza Mtume sallama juu ya kifua chake. Wakanat taqul, alikuwa Aisha akisema baada ya hapa, inna min ni'amillahi alayya, katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu yangu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tuwfiya fi baiti wa fi yawmi wa baina sahri wa nahri. Mtume sallama alikufa katika nyumba yangu, tena katika siku yangu, akiwa juu ya kifua changu. Wa anna Allah jamaa baina riqi wa riqihi inda mautihi, na Allah subhanahu wa ta'ala alikusanya baina ya mate yangu na mate yake Mtume sallama wakati anapofariki. Qalat dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr wa biyadihi siwak, aliingia Abdurrahman kijana Abu Bakr as-Siddiq akiwa amebeba mkononi mswaki. Wa ana musnadatuhu ala sadri baina as-sahar wan-nahr, na mimi nimemwegemeza Mtume sallama katika kifua changu. An-nahr yani raqaba. Faraaituhu yanzuru ilayhi wa ila siwakihi wa araftu annahu yuhibbu siwak, nikaona Mtume sallama akimtizama Abdurrahman na ule mswaki aliyobeba mkononi, nikajua kuwa Mtume sallama apenda sana mswaki. Mtume sallama alikuwa akiupenda sana mswaki. Na wako baadhi ya watu waishi apiga mswaki kwa siku mara mbili tu, asubuhi akiamka na jioni kabla ya kulala. Basi huyu ana bahati. Na kuna wengine apiga asubuhi tu ule mswaki, na kuna wengine hawapigi kabisa mswaki. Ukimwangalia meno yamebadilika rangi, sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam mpaka katika hali kama hii auona mswaki au tamani. Aisha radhiallahu anha asema, akhudhuhu laka, nikuchukulia Rasulullah. Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sababu hawezi kuzungumza kwa ule uzito ihtidhar, akaishiria kwa kichwa chake ndio. Qalat fatanawaltuhu falayyantuhu وقضمته وطيبته وأعطيته رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nikauchukua ule mswaki nikautia mdomoni mwangu, nikauuma ili uwe laini, nikautengeneza vizuri, kisha nikampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastanna bisiwaki ka ahsani ma kana mustannan sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu akatumia mswaki, akapiga mswaki vizuri sana kama vile anavyopiga mswaki kwa uzuri. Hii akafanya bora kabisa. Wa baina yadihi au baina yadayhi rakwa fiha ma, na mbele yake kulikuwa na chombo kilikuwa na maji. Faja'ala yudkhilu yadayhi wa yamsahu bihima ala wajhihi wa yaqul, Mtume sallama akawa aingiza mkono wake katika kile chombo, kisha yale maji akijiosha nayo kwenye uso wake, huku akisema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarat. Mtume sallam, la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarat, hakika mauti yana uchungu. La ilaha illa Allah, hakika mauti yana uchungu. Sasa ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam azungumza maneno kama haya, sisi tusemeje? Itakuwaje hali yetu wakati tuondoka duniani?
Inna lilmauti sakarat. Wama ada an faragha min as-siwak hatta rafa'a isba'ahu wa shakhasa basaruhu nahwa as-samaa au shakhasa basarahu nahwa as-samaa wa taharrakat shafatahu. Kimaliza tukupiga ule mswaki, akanyanyua kidole chake juu na macho yake akaelekeza juu, kisha mdomo wake ukaanza kutaharak. Qalat Aisha fa asghaitu ilayhi fa idha huwa yaqul, nikamsikiliza Mtume sallama yosema nini, nikamsikia asema ma'a alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin Allahumma ighfir li warhamni walhiqni bir-rafiq al-a'la. Allahumma ar-rafiq al-a'la. Mtume sallama akawasema pamoja na wale ulioneemesha katika mitume na wakweli na mashahidi na wema, Allahumma ighfir li warhamni walhiqni birrafiq al-a'la. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira na rahma, na amchukue awe pamoja na ar-rafiq al-a'la ambao ndio hawa aliyowataja, wa hasuna ulaika rafiqa. Karara al-kalimata thalathan, akakariri hili neno mara tatu. Wamalat yaduhu walahiqa birrafiq al-a'la, mkono wa Mtume sallam ukaanguka, nafsi yake ikatoka. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na hapa ndipo alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anha taqul قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم ورأسه بين سحري ونحري فلما خرجت نفسه لم أجد ريحا قط أطيب منها. Mtume sallama roho yake ilitolewa kichwa chake kikiwa katika kifua changu. Nafsi yake ilipotoka sijawahi kuhisi harufu nzuri kama nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hii ilikuwa ni siku ya Jumatatu, يوم الاثنين في 12 من ربيع الأول في الضحى سنة 11 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. Siku ya Jumatatu tarehe 12 Rabiul Awwal, na hii ni kwa ittifaq ya watu wa sera, imethubutu wakati wa dhuha mwaka wa 11 Hijria. وكانت قد تمت له 63 سنة, na Mtume sallama alikuwa tayari amefika miaka 63. Vipi anayesoma jambo la kuhuzunisha kama hili aweza kusherehekea siku kama hii, hata kama kwa mfano amezaliwa katika siku kama hii? Sababu wale wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallam washerehekea katika tarehe hii 12 Rabiul Awwal, washerehekea hivi. Vipi utasherehekea baada ya wewe kusoma jambo la kuhuzunisha la kifo cha Mtume sallam katika tarehe ile ile? Hivi kwa akili, siku moja ikikusanyika harusi kisha akafa mtu ambaye ni wa familia ya wale wanaofanya harusi, pale mahali watu watafanya harusi ama matanga, kwa mfano makhurafi watafanya harusi, hawatoshughulishwa na kuwa kuna huzuni pale, manake ndivyo wanavyofanya. Pamoja na kuwa hatuwaambii watu sasa ikifika tarehe hii iwe ni tarehe ya huzuni, la, pia itakuwa umezua katika dini ya Allah. Na masahaba ilikuwa yapita hii tarehe wala walikuwa hawafanyi jambo lolote, na wao walikuwa wakimpenda zaidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi ndivyo walivyofariki mtume wetu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sasa kuna mambo ambayo yalitokea baada ya kupata habari Za kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Je, masahaba watazipokea vipi habari za kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hayo ndio tutakayozungumza katika darasa itakayofuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.